Akot ngomanyi kurainik kinyiti. Hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto haendi mahali. Makawas. Akot ngomanyi kurainik kinyiti.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Oscar Sudi kuweza kusema lolote lile wataibia kura Rais Ruto. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Oscar Sudi ameweza kuongea na kusema Rais Ruto haendi mahali popote, na ameweza pia kuuliza, umewahi sikia rais mmoja ambaye anaongoza term moja na kuweza kuelekea nyumbani? Basi ameweza kusema atachunga ama watachunga kwa lolote lile, hata ikiwezekana kuweza kuiba zile kura na kuongezea Rais Ruto mpaka abakie kuwa yeye ndio kiongozi mwaka wa 2027. Kumbuka Rais Ruto anapitia upinzani mzito. Ukikumbuka hivi leo Matiang'i pia ameweza kujitokeza na kuweza kusema mwaka wa 2027 basi atakuwa jukwaani kuweza kung'ang'ana na Rais Ruto ili kuweza kumpeleka nyumbani. Haya ndio maneno aliyoweza kuyasema Oscar Sudi, ambapo alikuwa anaongea na kusema kwa lolote lile huenda wataiba zile kura bila kujali lolote mpaka rais wao ama Rais Ruto aweze kubakia kama rais kwenye jukwaani. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Oscar.
Hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto haendi mahali. Makawas. Akot ngomanyi kurainik kinyiti.
Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe, mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza, na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele? Tuungane na huyo Oparanya twende mbele? Hebu nione wale wanasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Wale wa kufanya maneno maneno watasi ambao ni wezi, wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea. Ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa. Ama mnasemaje watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego? Ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares. Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Hakuna siasa ya uchuki na ukabila na kuwatenganisha Wakenya itafaulu Kenya hii, kwa sababu Wakenya wamekataa na sisi wote tumeungana na sisi ni kitu kimoja. Watu wa Busia, mnasema tuungane ama tutengane? Kabisa. Tuungane. Kabisa. Niungane na huyu Mary Emaase.
Niungane na Paul Otuoma na hawa viongozi wengine wote, tuwe kitu kimoja, tupange maendeleo ya Busia na maendeleo ya Kenya. Mimi nawashukuru sana, na hiyo kazi ndio mimi nitafanya. Wacha kwanza nimuite Mary Emaase aseme mambo yake hapa kidogo. Si ndio? Si ndio? Hata ile ingine ya kutoka Matunda, kuna ile inaenda mpaka Kongoni pande hiyo. Mimi na mjumbe ya huko wako hapa, Bwana Mugabe. Si namna hiyo? Ndio huyu hapa. Huyu amenieleza hiyo mambo ya hiyo barabara yenu. Ameniambia mpaka iungane na isonge mpaka ifike, iungane na ile ya Fafaro ng'ambo ile. Si namna hiyo? Na hii ya kwenda mpaka Brigadier. Ile ingine ya kutoka hapa kwenda Brigadier.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe.